What up, what up, what up, what up, what up? It's your boy Rapsel, we out here. 254 na 255. Bleh!
I'm talking about my town. I'm talking about my town. I'm talking about my town, my town, my town.
Naam, tafuta dem mwenye hekima, akiwa mbele za watu anaonesha heshima. Dem atakayeelewana na madha, sio akija kutumwa na anza kuringa. Dem anayependa usafi kwa nyumba, ikija kwenye desha najua kupika. Dem sio wa kulalamika kila dakika, kazi kuwika wika. Dem atakayekuwa my ride or die chick, siri zangu wasizitoboe for jack shit. My ride or die chick na siri zangu wasizitoboe for jack. Hey. It's your boy Rapscallion Prezzo, niko ndani ya Global TV kama kawa kama dawa. Thanks for having me.
Nairobians, got it lounging, skylaxing. Don't matter even parking lot pimping. My city, my town. This is how we do it, this is how we get down. My city, my town. This is how we do it, this is how we get down.
Prezzo tangia nikiwa mdogo, nilikuwa na kundi langu la CMB. Kwa hiyo kwenye kundi langu nilikuwa nikisafiri, kwa mfano nikinunua pea tano, nikinunua Timberland nanunua pea tano za Timberland, nikinunua nguo nanunua nguo yani ya crew yangu nzima ambayo ni CMB. So hivyo hivyo, baada ya muda nikawa nikisafiri, nikirudi narudi na zawadi, wakanibandika jina President. So wakawa wanasema kwamba I say wewe ndio president wetu, wewe ndio president wetu. So president, president hivyo hivyo, and then tukaifupisha ndio ikawa Prezzo. Mimi ni president.
Hapa utuelezee kwamba ushawahi kutoka na msanii Wema Sepetu.
Sijawahi kutoka naye. Wema ni rafiki yangu yani toka zamani. Kwa hiyo labda watu kwa sababu wanaona kwamba kipindi fulani hivi tulikuwa close sana, kwa hiyo watu wakajazia kwamba mimi na yeye tulikuwa na relationship, lakini uhusiano wetu ulikuwa ni wa urafiki. Mi Jaguar nazojua ni Jaguar mbili. Kuna Jaguar, kuna gari na kuna Jaguar mnyama ambaye yuko North America. Alafu kitu ambacho yani najiuliza ni kwamba yani we kabisa, kama kwa mfano msanii, unajua msanii, ukiwa msanii yani jina lako ni kitu cha muhimu sana. Sasa huyu jamaa alikaa akafikiria na watu wake, yani wakakaa wakaona kwamba mi nataka kuwa msanii na nitajiita Jaguar. Yani nashangaa afu nasikitika kinoma yani. Lakini kila siku yani namweka kwenye maombi yangu, simjui, lakini nikija kukutana naye nitamwambia bwana, pale ulichemsha ise. Tanzania labda ni kwa sababu ya Kiswahili. Kiswahili ndio kinachowasaidia na kinachotofautisha hip hop ya Tanzania na ya Kenya. Lakini hip hop ya Tanzania iko juu kwa sababu wana message ambazo mistari yao yani imeenda shule. Kwa hiyo mimi nafagilia ni hip hop ya Tanzania. Afu marehemu dingi yangu babangu alifariki nikiwa na miaka 13. Kwa hiyo kuna foundation na kuna biashara ambazo alizoacha. Kuna Makini Herbal Clinic ambayo iko Kenya nzima. Kuna Makini Realty Company ambayo ina deal na kuuza property, nyumba, apartments na kitu chochote kile kinachoingiza hela, mi nimo. Sio kwamba walinikataa, na sitaki yani watu wanichukulie vibaya, lakini kwenye mkataba ambao tulikuwa tunapanga na kina 50 Cent, kwenye huo mkataba Haukuwa yani na manufaa kwangu mimi. Alafu mimi nachomshukuru Mungu ni kwamba najua thamani yangu. Kwa hiyo sio tu kwa sababu ni 50 cent unajua yani utajiuza kwa senti 2. Kwa hiyo yani mkataba wao au kulingana na jinsi mimi nilivyotaka yani iwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikasema maisha hata hivyo bado Bongo ni mazuri, so nitabaki hapa. Na nilivyosema na kwa mtu yote anayeangalia kitu kimoja lazima mjifunze ni kwamba jua thamani yako. Usiache mtu yoyote yule, binadamu yoyote akushushe hadhi yani hata siku moja, kwa sababu ukishajua thamani yako watu yani, kama ukiingia kwenye nani showroom unataka kununua Mercedes Benz, utalipa tu pesa yoyote ambayo hiyo Mercedes Benz inagharimu, kwa sababu ni gari ambayo ina thamani. Kwa hiyo lazima ujue thamani yako wakati wote yani. Nahisi kwa sababu watu wengi yani hawanielewi mimi, labda wananiona, unajua, wanaona kwamba jamaa kajichora kila sehemu, jamaa wanajijazia kwamba huyu jamaa ana maringo, huyu jamaa hivi na hivi na vile, lakini Mwenyezi Mungu halali. Kwa sababu mimi kabla ya kuingia Big Brother niliangalia yani comments kwenye internet, na nisikufiche yani mimi ni mwanaume lakini nilihuzunika sana yani nilisikia uchungu sana kwa sababu mimi nimeenda kuwakilisha nchi yangu, lakini watu wa nchi yangu wenyewe hawanipi mimi support. So nilichofanya, kuna watu walikuwa wanasema huyu na hapa kwa mamangu nampa wiki moja atatoka, huyu hivi na hivi wiki mbili ya dumu, huyu hivi na hivi, unaona. Nikaona na iliniumiza, unaona. Ila naweka imani kwa Mungu. Mimi na Mungu huwa tunaongea yani. Mimi sio Mkristo, mimi sio Muislamu, ila namwamini Mungu. Na nikamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu nifariji, nisaidie kusudi hao wanaonishuku nije niwaoneshe kwamba mlivyodhani yani sivyo. Na unaona baada ya tuseme miezi miwili, kila siku tangia niwe Big Brother nilikuwa kwenye danger zone. Hakuna hata weekend moja niliponea chupu chupu. Lakini Mwenyezi Mungu yani akunitoa. Wameniweka danger zone, lakini yeye alikuwa ananilinda wakati wote. Danger zone ananilinda hadi dakika ya mwisho. Na ndio maana yani nikaibuka wa pili. Na kwa maoni yangu mimi mwenyewe najua kwamba nilikuwa namba moja, lakini kwa sababu sikuwa South Africa ikabidi wapige ile pata potea. Ila hata hivyo maisha bado yanaendelea. So alafu sasa yani furaha yangu mimi ilitokea kwa sababu waliokuwa wananishuku baada ya miezi miwili ndio hapo wakajifanya eti oh, Team Prezzo, Team Prezzo. Nikasema Team Prezzo. Alikuwa ni rafiki yangu, mi na mapenzi yani kwa kila mtu. Kwa hiyo yani ningeomba sana yani badala wanizulie yani hizi rumors kwamba nilikuwa sijui na fulani fulani sijui nani nani, wanizulie basi rumor kwamba Prezzo alikuwa na Beyonce. Yani tashukuru kweli, manake kosa tu Prezzo aonekane na msichana tayari hawezi kufikiria kwamba huyu hawa ni marafiki. Ndio kama hiyo design ya Wema Sepetu au Diva, kosa tu mtu akiniona na demu anajua kwamba jamaa huyo fisi, na huku mimi sio fisi, mi team Simba, unaona. Huda alikuwa ni rafiki yangu yani, na mimi sijawahi kumdisi hata siku moja. Mimi siwezi kumdisi yani mwanamke hata siku moja, kwa sababu mimi nimelelewa na mama, unaona. So labda yeye alikuwa na nia zake zingine, lakini mimi sikuwahi kumdisi, na Huda alikuwa ni rafiki yangu tu. Hakuna sehemu hata moja ambayo unaweza kusoma au ukaona kama kwa mfano huyu mchumba wangu nilimvisha pete, inaonekana kabisa yani kwamba jamaa yuko na huyu, kwa sababu ukienda kwenye Instagram hautamkosa. Lakini hakuna hata siku moja umeshawahi kumwona Huda kwenye Instagram yangu au Twitter au mitandao yoyote ile, na hakuna hata kwenye interview yoyote ambayo nimesema kwamba bwana huyu hapa ndio mama mkubwa. So Huda alikuwa rafiki yangu, na bado akinipigia simu leo akihitaji usaidizi au msaada kutoka kwangu, mimi nitamsave anytime. Kwa mashabiki wangu wote, Instagram yangu ni Prezzo254. Instagram ni Prezzo254. Kwa hiyo hakikisha umeni follow, au sio? Twitter ni AMB_Prezzo. Pia make sure umeni follow. Naam, tafuta dem mwenye hekima, akiwa mbele za watu anaonesha heshima.
Dem atakayeelewana na madha, sio akija kutumwa na anza kuringa. Dem anayependa usafi kwa nyumba, ikija kwenye desha najua kupika. Dem sio wa kulalamika kila dakika, kazi kuwika wika. Dem atakayekuwa my ride or die chick, siri zangu wasizitoboe for jack shit. My ride or die chick na siri zangu wasizitoboe for jack. Hey. It's your boy Rapscallion Prezzo, niko ndani ya Global TV kama kawa kama dawa. Thanks for having me. What up, what up? Mchizi wenu hapa CMB Prezzo ndani ya nyumba, niko DSM, makamuzi ya hali ya juu. My love for you is true, my love for you is real, my love for you is for sure, for she's every time that I speak, every time the clock ticks, my love remains for sure, for she's.